Meno Masanza.
Ndugu zangu, hiyo ni mechi ya taifa. Kama kuna watu wanafikiri fainali itakuwa oya oya, ujumbe uwafikie mapema. Tunakuja kung'ata meno kweli, na mnatujua tuking'ata meno Singida, kwa sababu hili kombe tunalitaka, na sisi hatujafungwa kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka hapa. Si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nayo na dhamira ya kulichukua hili kombe la CRDB. Kwa hiyo mechi ya fainali dhidi ya Young Africans, mechi ya fainali dhidi ya Young Africans ni mechi ambayo inaenda kuonesha ubora wa Singida Black Stars kwa 100%. Tutauma meno, tutakamia, tutafanya kila kinachowezekana tulichukue taji la CRDB msimu.
Na inasema mnapokutana na Young Africans meno ni kama vile yanapungua makali, semaji.
Naye ndugu zangu, niwaambie ukweli tena leo niwatobolee siri.
Tutobolee.
Singida Black Stars msimu huu tumeshazifunga timu zote kubwa, yaani big match zote tumeshavifunga. Tumewafunga Azam FC, tumewafunga leo Simba, Yanga tumewafunga pia, lakini tuliwafunga kwenye mechi ya kirafiki.
Ya kirafiki.
Ile mechi ndugu zangu hamkuwepo, malaika wenu walikuwepo. Mpira uliochezwa mule ndani ambapo tulifunga mageti, hakuna kamera, hakuna chochote, hata wao wenyewe hawakuamini. Sasa kile ambacho kilifanyika pale tunaenda kukikamilisha katika mechi ya mashindano ya fainali ya CRDB. Tunaenda kuuma meno kweli kweli. Sawa eh? Yaani hiyo mechi watu wanavyoichambua waichambue, tutawaangalia na tutatunza risiti. Lakini tunaenda kuuma meno na insha Allah naamini Watanzania wengi wako nyuma yetu, wanatuombea dua njema, kombe la CRDB msimu litaenda nyumbani Singida.
Masanza, kwa mtazamo wako binafsi, umekutana na mnyama katika mechi mbili, ametoka kucheza kombe la shirikisho na nyinyi mlitaka mjipe kipimo cha kujiangalia kimataifa, mtacheza vipi? Ukimtazama Young Africans na Simba Sports Club, ukiwa fair, nani ana kikosi hatari?
Haya. Singida Black Stars ina kikosi hatari zaidi.
Kwa timu hizo mbili sasa.
Ukitoa timu yako, maanake tuna opponent wako uliokutana nao.
Timu hizo mbili bado naiona Singida Black Stars, hata kama ukinitajia zote mbili, naiona Singida Black Stars iko bora.
Kwa hiyo maanake ukicombine 2 in 1 Young Africans
No, to be honest, nikitoa fair comment, msimu huu timu nyingi zimesajili vizuri. Kwa hizi timu kubwa zote quality haijapishana sana. Simba, Yanga, Azam FC na sisi tumesajili vizuri wote. Na ndio maana ukitazama hata mechi zinakuwa zina ushindani mkubwa. Hatuwezi kuwavunjia heshima Simba kwa sababu tumewafunga, wana kikosi kizuri sana tu, wametupa ushindani mzuri. Hatuwezi kuwakosea heshima Yanga kwa sababu pia tumecheza nao, wameshatufunga mara nyingi. Kwa hiyo tunajua ubora wao na tunauheshimu sana.
Masanza, bila shaka kwa hiki cha leo tutarajii barua.
Ndugu zangu, leo msichoke kuuliza maswali, ulizeni yote.
Hatutarajii barua.
Hatutarajii barua.
Leo dakika 8 mnazipata leo.
Hatutarajii barua
Hatutarajii barua
Barua ya nini?
ile ya kulalamika.
ya refali.
Barua pekee mnayotakiwa kuitarajia sasa hivi ni posa, ndugu zangu. Natarajia kuoa hivi karibuni inshallah, panapo majaliwa.
Tarajia kuoa. Kwa zile kelele za muamuzi pengine zimeshafutika.
Naomba nisiyaongelee hayo kwa sababu tayari barua yetu ipo kule na tunasubiri ifanyiwe kazi, tunasubiri majibu kutoka kwa mamlaka. Lile jambo tumeshamalizana nalo, lipo huko. Mpira haupo kwetu tena, upo kwenye mamlaka.
Mwamba huyo hapo.
Tunasubiria waje kutuambia. Ima, tunasubiri watupe majibu. Jamani, maswali mawili kwa Ima. Ndugu zangu, Jonathan Sowah, itakuwa ni haramu kumaliza haya mazungumzo bila kumzungumzia Jonathan Sowah.
Ndio.
Jonathan Sowah leo amecheza akiwa na headache,
Anaumwa.
mgonjwa.
Nalipigwa.
Jonathan Sowah amekuja kujibu kwa vitendo uwanjani kwamba mimi uwezo wa kufunga mechi yoyote ninao. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamtupia makopo, wale ambao walikuwa wanamdhihaki, hili goli la Jonathan Sowah